Natangaza furaha kwenye ndoa yako. Kwenye ndoa yako pakawe na furaha. Pakawe na furaha ambayo hujawahi kuiona. Pokea furaha, kwa maana Yesu Kristo ametuambia furahini siku zote, na achilia nguvu ya kufurahi. Kila utakachofanya kikaende kikafanyike vizuri katika jina la Yesu Kristo. Pokea, imekuwa kwako. Kwa kuna upako wa furaha na uachilia ndani ya mwili huu. Pokea joy, pokea furaha. Na wale ndugu ambaye furaha ilikuwa haipo, natangaza na nalituma neno kwa hawa ndugu ambao furaha imeondoka. Pamekuwa ni kama sehemu ambayo ni sehemu yenye vita namna hii. Nalituma neno kwa hawa ndugu hawa, sijaona furaha, sijaona furaha, sijaona wakifurahia, sijaona wakifurahia maisha, sijaona. Natangaza kuanzia sasa, nalituma neno kwa ndugu zako. Natuma nguvu ya Mungu ya furaha. Kwanza wakapatane na yale mapatano yakakae vizuri. Kwa naona hakuna mapatano.
Wameachana, mama anakaa peke yake na mama anafurahi. She's always crying. Yes, and my dad, they are separated. Ba familia zao siku zote tu wanagombana, siku zote wanagombana.
Yes, umeona? Anasema hivi, kwenye familia hakuna furaha kabisa. Familia hii ndugu hawana furaha. Mama na baba, ndugu hawaelewani, imekuwa ni vita juu ya vita. Hata simu hazipokelewi, wengine waishaanza kusemana, wengine wana vita. Natangaza furaha, nalituma neno kwenye familia yenu. Natuma neno ya furaha, nalituma neno hili, nalituma neno hili, nalituma neno hili likafike kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Na naondosha hiki kitu kama blanketi zito lililowekwa kwenye nyumba namna hii. Zito. Nalifukuzia mbali. Pokea, pokea, receive it. Kwa sababu yako wewe hapa kila kitu kikae vizuri. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Receive joy. Amen.